أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu Waislamu, ama leo tutatoa darsa kuhusiana na sababu za mtu kuingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Nitataja baadhi ya mambo matano ama sita ambayo kwayo inasababisha mtu kuingiwa na majini mwilini mwake, na nitaeleza dalili ambazo mtu zikimsibu basi huyu ana athari za majini, lakini pia tukae tayari kuwaondosha majini hawa, na nitaeleza kinga ya kitabia na kimaumbile kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa. Then nitakufanyia dua hapo ulipo na Allah atakupa shifa. Huu ni mkono wa mbali, japo Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Kwa sababu ni Qur'ani, insha Allah itakusaidia. Lakini bado nikualike kusogea tulipo ili upate kupata huduma hizi za kiroho insha Allah, bila kujali dhehebu lako, ukija tutakusaidia na mashakir haya. Sababu za mtu kuingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Kwanza, mtu anaweza akapatwa na mapepo kwa sababu ya kumfanyia ujeuri shetani, yani kumfanyia ujeuri jini si kwa kutaka. Waweza ukatema mate au ukarusha jiwe au ukamwaga maji au ukamkanyaga jini, kwa sababu tunapishana na wao, wanaingia katika majumba yetu, wanatembea katika barabara zetu, na wewe hujamuona. Sasa jini akiwa mwema anakupa udhuru kwamba haujakusudia, lakini akiwa jini as, jini kafiri, anaingia mwilini mwako kwa ajili ya kulipiza kisasi kama kukukomoa. Kwa hiyo pia hii ni sababu ya kwanza kuingiwa na jini. Sababu ya pili, unawezekana unatenda vitendo viovu na vichafu kupitiliza, unafanya sana maasi, tena kwa kuyarudia, unalala muda mrefu na uchafu wa majanaba ya uzinifu, unafanya liwati, unalewa sana, unashinda kwenye kumbi za starehe, unaendekeza music sana. Basi pia jini ovu na majini waovu wapo na wema wapo. Wale majini waovu ni wale wanaotenda vitendo viovu kama binadamu. Kwa hiyo jini akikuona anaweza akakuingia kwa sababu ya kutenda kwako machafu. Huyu jini akakuingia akaona we ni mhuni mwenzie, wewe ni mwovu mwenzie, kwa hiyo muingie ili mpate kushirikiana. Kwa hiyo pia tarkibul maasiya, kuzidisha kasi ya kutenda vitendo vya dhambi kunaweza kukasababisha mtu pia kupatwa na mashetani. Lakini sababu ya tatu ya mtu kuingiwa na jini katika mwili wake, pia mtu anaweza akaingiwa na jini sababu ya kurogwa, kwa sababu watumikiao uchawi ni mashetani wa kibinadamu. Kwa hiyo binadamu anaweza akakushakia akakutumia jini, likawa linakusumbua. Na watu wengi wana hali hizo, atembea kifua kinambana, hapati tiba, hapati uzazi, au anachizika na kuachizi hasa, au anapata stroke, lakini amesukumiwa mnyama. Na wallahi wanaofanya hivi na dhulma hii Allah anawaona. Na ninavyosema hivi sasa kuna watu wametahiniwa tayari na mambo kama haya, lakini niseme sabran, kuweni na subira, inna Allaha ma'a sabirin, nusra na msaada wa Allah upo pamoja na nyinyi. Hiyo ni sababu ya tatu. Lakini pia sababu ya nne, jini anaweza akakuingia kwa njia ya mapenzi, akakutamani ili apate kufanya zinaa na wewe. Kwa jini wa kiume atamwingia binadamu wa kike, na jini wa kike atamwingia binadamu wa kiume wapate zini. Na saa nyingine anaweza jini akachupa mipaka wa kiume, lakini akamwingia mwanaume amfanyie liwati, yani amfanyie kinyume na maumbile. Na kuna watu wana historia hiyo, wakilala wakiamka hujikuta wamepapaswa na kuchafuka, aibu kubwa, lakini ni mtihani na ni maradhi. Na ukisibiwa na hali hizo usifiche, kwa sababu mficha maradhi kifo humumbua. Hilo ni jambo la nne. Lakini la tano pia, kuwa na ghadhabu bila sababu. Ghadhabu, unaweza ukawa na hasira zile hasira zile, unaweza ukapaniki sana, ikawa sababu ya shetani kukuingia. So shetani ameumbwa na joto, na shetani mambo yake ni kama hayo. Wama ashbaha dhalika. Alama zake kwa kweli kwa uchache ni hizi zinazosababisha mtu kuingiwa na shetani. Na alama ya mwisho ya sita, mtu kupenda kujitenga, kukaa peke yake, kukaa gizani. Mwisho kabisa unaanza wasiwasi, kupenda kukaa ovyo ovyo makaburini, kwenye mapango, kwenye vilele vya sehemu za shubha ambazo hata watu wenzie hawafiki, anapenda kwenda peke yake peke yake. Hii yote inaweza ikasababisha mtu pia akafuta athari za wadudu kama hawa. Dalili zake kujua kwamba wewe umepatwa na shetani. Nikutajie dalili zake, alafu nikueleze kinga yake, alafu nikutibie, insha Allah utapona. Dalili ya mwanzo kwa mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili, wanasema mtu anaweza akawa na shetani wa kijini ndani ya mwili wake na asijitokeze, lakini akawa tu anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kujua nini kinamsumbua, lakini anashangaa mahusiano yanamsumbua, kwenye kazi hadumu, anaumwa na hiki na kile, tafrani, anatafishika, kumbe ana mdudu. Sasa dalili zake ni hizi, chukua. Ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu na kuwa na uoga. Nne, kupata moto mwili sana na ganzi na maumivu hasa mikono na miguu, ganzi zimekutawala. Ya tano, kisunzi, kizunguzungu. Ya sita, kina mama kuumwa tumbo chini, kuumwa tumbo sana wakati wa kalenda, wakati wa period, na kupata damu nyingi sana kupita kiwango, au damu ndogo, au hapati kabisa, au period kutokueleweka. Dalili ya saba, kupata maumivu ya tendo la ndoa kwa kina mama. Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini. Dalili ya tisa, kutingishika pamoja na kuyumba na kuwa na hofu na kulia bila sababu. Dalili ya 10, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukikutana na mwenza hamu hutoweka, kwa mume hupotelewa nguvu. Dalili ya 11, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Dalili ya 12, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili ya 13, kuharibika mimba mara kwa mara bila sababu za msingi. Dalili ya 14, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma au pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya jambo hili.
Lakini dalili namba 16, ndoto za vitisho. Ndoto za vitisho, kuhisi unapaa hewani, unatumbukia shimoni, unakimbizwa, unafanyiwa uadui, lakini kula vitu kama nyama na ndoto zingine zinazofuatia. Dalili inayofuatia namba nyingine ngapi? 17 ni dalili hasira, hofu, kulia bila sababu. Dalili 18. Dalili 18, usingizi mzito kupita kiasi mpaka sala ya asubuhi ikakupita au kukosa usingizi. Dalili nambari 19 sasa inasema hivi: kusinzia wakati wa kuswali au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini vingine havikuletei usingizi. Dalili nambari 20, kuhisi kuingiliwa kinyume na maumbile. 21, kupoteza pesa hata zifungiwe ndani ya draw. 22, kuota mambo yakawa kweli na hujafikia uchamungu huo. 23, kusahau sahau ndani ya sala, kuzidisha au kupunguza rakaa. 24, 25. Hizi dalili ni nyingi sana, lakini kwa uchache chukua hizo. Hata kuhisi kama unakufa sasa hivi, kuwa mwoga, kuwa na hasira, kutamani kuacha tu au kuachwa bila sababu, kidogo tu unadai talaka talaka. Hizi zote ni alama za maibilisi, na kwa kweli ni nyingi, zinaenda mpaka 100, ila chukua hizo hapo. Ukiwa nazo hizo alama, tambua una mashetani. Ukiwa nazo hizo alama, tambua majini mahaba unao, makata, maimuna, subiani, wanaoharibu mimba, wanaoharibu kazi, na tambua moja kwa moja ushapatwa na hasad na kijicho. So kuna vitu vichafu, mambo yako hayawezi yakawa sawa. Dawa yake ni nini? Ni utibiwe kwa Qur'ani upate na dawa. Kinga ya kitabia na kimaumbile kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa. Naomba ujikinge na haya, alafu nianze kukusomea Qur'ani insha Allah, ile ambayo nitaafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masharti haya ninayokupa hivi sasa ningekusomea uyakamilishe, lakini pia yaumia itakiwa uishi siku zote hivyo. Miongoni mwa masharti ya mwanzo, kwanza ni kuondosha makucha marefu. Makucha marefu ya miguuni na mikononi yalopakwa rangi zikwanguriwe, yote yaondoshwe. Muislamu usifuge makucha. Bunya alislamu ala nadhafa fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifun, rawahu Tabarani. Anaeleza Mtume rehma na amani ziwe juu lake, Uislamu ni msafi, jisafisheni muwezavyo, na haendi peponi isipokuwa mtu msafi. Imam Tabarani ameipokea hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuweka makucha marefu kwa mujibu wa Muislamu ni sehemu ya uchafu. Hilo la kwanza. La pili, kuondosha manywele yote ya sofa kufugwa, kal ibti wa tahta surra, kama kwenye makwapa, takiwa mtu anyofoe nywele za kwapa na aondoe nywele za sehemu ya kinena, na kama anaweza akajinyoa bila kutizama itakuwa ni au la, itakuwa ni bora zaidi. Aondoshe nywele za zile ambazo hazipendezi wala hazifai kufugwa. Hizi zote zinahifadhi maibilisi na mashaitani na si sehemu ya usafi. Lakini pia miongoni mwa sifa ambazo itakiwa ujikinge nazo hivi sasa, itakiwa uwe tahara, uwe msafi, uwe na udhu. Labda ikiwa we huwezi kuwa na udhu na unaumwa na pengine mashaitani ndio wamekufanya usiwe na udhu, utasameheka. Lakini pia kinga nyingine ya kitabia ni kimaumbile, mdomo wako utumike kumdhukuru Allah na moyo wako ujae uungu, azmatillah, kubwa wa Mwenyezi Mungu, jabariyatuhu, nguvu zake, ubabe wake, kibri chake. Uone Allah yeye ndo mkubwa, usiitakidi kwamba ona mashetani wazuri wasiondoke. Mashetani wazuri hawaingii watu. Hakuna shetani yoyote aliyokuwa mzuri akakaa kichwani mwako. Hakuna majini wazuri, wote wabaya.
Ndio maana amekuingia. Na faida gani wanakupa mpaka sasa? Utamwona mtu anasema wadudu wangu hawa ni wazuri. Tokea wawe wazuri kwako umepata nini? Umefanikiwa nini? Mbona maskini tu taabani. Na hata ungekuwa na neema ya pesa, midamu hivyo vitu unavyo kichwani huwezi kukaa sawa. Utajisi ganzi, utajisi kisirani, utajisikia huzuni. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuondoshwa wote, wawe wazuri wawe wabaya, ubakie wewe na Allah. Allah ndo huwa razzaqu dhul quwwati almatin, ndo anayetoa riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kinga, huruhusiwi kuwa na hirizi wala talasim kiunoni wala begani wala shingoni wala mkononi. Kwa hiyo hata kama ni mtoto unataka kumweka kwenye kisomo, basi mfungue zile kongwa alizofungwa, haipendezi, haifai. Lakini pia kukaa kwenye arruqya shar'ia haifai kwa mwanaume aliovaa cheni mkononi ama shingoni. Hizi zote silsila zote aziondoshe, abakie Allah, abakie na Uislamu wake. Lakini pia inatakiwa vivyo hivyo, ili mtu akae katika taa sehemu ya ruqya, kusiwe na taswir dhat al-arwah, kusiwe na picha za vyenye roho, kusiwe na picha za binadamu wala wanyama. Kwa hiyo hizo. Lakini pia sehemu ambayo umekaa kwa ajili ya kupokea uponyaji na baraka kutoka kwa Allah isiwe sehemu ambayo ishawahi kufukiwa vitu kwa itikadi ya kinga kishirikina. Hivyo vyote kaa navyo. Lakini pia ujitahidi kutoa sadaka kwa wingi sana. Utoe sadaka ndani ya kisomo au baada ya kisomo, na iwe ndio maisha yako yote, na muda wote uzungumze uungu, lakini pia uzungumze vitimbi na athari za mashaitani. Majini hawampendi mtu anayetoa siri zao, anaozungumzia zungumzia. So ukiendelea kutaja taja, inshallah pia ni tiba, atakukimbia. Na sadaka ambazo zimependelewa kwa mtu wa maradhi kama ya kishetani, kufunga na kutoa chochote inshallah. Hii ni sehemu ndogo tu, kwa hiyo weka nia hivi sasa, na mimi nakutilia nia, tumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini langu nasema hivi, baada ya kisomo hiki inshallah niombee dua, lakini karibu ukija hapa nikushike kichwa, nikusomee, nikuondoshe na hasad, nikupatie na madawa kama haya. Inshallah mitihani hii itakuondoka. Letu ni hili na tulichokiweza ni hiki. Tutie nia kwa pamoja. Ewe Rabbul Izza Jalla Jalal, hivi sasa tunaelekea kitabu chako ambacho umesema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Tunakuomba Allah utuponyeshe kwa Qur'ani. Man la yashfauhu al-Qur'an la shifaa lah, amesema mtume wako rehma na amani juu yake, asoponywa na Qur'ani hana tiba. Kwa hiyo Allah, tunakuomba utuponyeshe sisi na wagonjwa waliokuwa mbele wanaosikiliza Qur'ani hii. Hakika sisi si waponyeshaji, mponyeshaji ni wewe. Sisi ni sababu, tunakuomba ututumie kuhifadhika sisi na mitihani ya mashaitani na vitimbi vyao, na wenye kusikiliza qiraa hiki ya Rabbi kiwafae, na iwe ni zakhira akiba yetu kesho akhera utulipe kwayo. Amin, amin ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم وهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، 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 يا قومنا أجيبوا داعي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا، يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
ويل لكل أفاك أثيم. ويل لكل أفاك أثيم. ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. بعذاب أليم. بعذاب أليم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس إلا إبليس إلا إبليس إلا إبليس إلا إبليس إلا إبليس إلا إبليس. فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. يا أبت لا تعبد الشيطان، يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن، عذاب من الرحمن، عذاب من الرحمن، فتكون للشيطان وليا، فتكون للشيطان وليا. كل نفس ذائقة الموت، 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 الموت. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. الموت، الموت حق، والجنة حق، والنار حق، والميزان حق، والقبر حق، والجنة حق، والحشر حق، والحوض حق. كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح سليمان، كما سخرت الريح سليمان ابن داود عليهما السلام.
ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وكارهم لنا كما كهرت أبا جهل لمحمد عليه الصلاة والسلام. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وآتوني مسلمين، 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 وآتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ذلك تقدير العزيز العليم. سلام قولا من رب رحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى وبشرى للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله أوله وآخره. بسم الله مجريها ومرساها. إن ربي لغفور رحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل عين أو نفس حسد الله يشفيك. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك من شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. اللهم رب الناس واذهب الباس واشفه أنت الشافي، واشفها أنت الشافي، واشفنا أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله يركنا والله يشفنا من كل داء يؤذنا ومن كل عين آعنين ومن كل عين أو نفس حسد الله يشفنا. بسم الله يبرنا من كل داء يشفنا ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. اللهم رب الناس واذهب الباس واشفنا يا أرحم الراحمين. نعوذ بكلمات الله تامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. Tapika uchawi, tapika uchawi, tapika kwa amri ya Allah. اللهم اكفنيهم بما شئت كفانيهم الله تعالى. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. كاف ها يا عين صاد. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك. الآن خفف الله عنك فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe jini ambaye umedhihiri katika kichwa cha mgonjwa huyu, ma dinuka, dini yako ni ipi ndugu yangu? Ni Muislam au ghair muslim? Kama si Muislamu, tunakualika katika Uislamu kwa sababu Uislamu hauna uchoyo, na Uislamu ni simple kuingia kwake. Tamka maneno haya nifuatishe: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Isa ruhullah wa rasuluhu wa abduhu. Baada ya hapo, ewe jini, kama wewe ni mwanamume na kukhtar, uchague jina lilokuwepo bora, ma humida wa ma ubida wa ma mujida. Jina lako uitwe Abdullahi au uitwe Abdurrahman.
Na kama jini wewe ni mwanamke, basi chukua jina bora, uitwe Maryam au uitwe Khadija au uitwe Asia au uitwe Fatimati Zahra. Majina hayo ni majina yenye baraka ndani yake. Lakini sambamba na yote hayo, ewe jini wewe, tubia kwa Mola wako Jalla Jalal kwa madhambi ulioyatenda, na nikurahisishie ewe jini, kama umefungwa katika mwili wake sasa, au umevunjika vunjika baada ya kisomo kilichokuangamiza na huwezi kutoka, ushakuwa kilema, au umetumwa na watumaji wako ni majini wenye pawa kuliko wewe, wamekuahidi ukitoka watakupa adhabu ikibidi kukua. Insha Allah, naomba nikupe ulinzi. Na ulinzi huu pia yule ambaye hahofii kutoka lakini ameshindwa, amechoka sana, hana nguvu, tamka maneno haya ambayo ni Ayatul Kursi. Ni aya nzito ambayo ilishuka na malaika 30,000. Kwa hiyo aya hii nitakutamkisha na wewe utanifuatisha. Kama unaogopa kudhuriwa, ndio maana unaogopa kutoka, basi hutodhuriwa tena, na kuahidi jambo hili, na hivyo ndivyo ilivyo na sheria ndio inavyotaka. Lakini kama umejeruhika, huwezi kuwa na nguvu kutoka, basi insha Allah fuatisha maneno nitakayoyasema, utapata nguvu. Na kama umefungwa, basi kifungo cha uchawi kitafunguka. Kama umefungwa tumboni, tumia mikono ya mgonjwa kufungua uchawi huo. Kama ni miguuni, fungua. Kama ni machoni, fungua uchawi huo. Na ninakuamuru utatoka kwa njia ya mdomo ama njia ya ncha ya vidole vya mikono na miguu. Usichoke, usitoke katika macho yake mgonjwa. Naomba nikusaidie utoke kwa kukupa ulinzi na kukurahisishia. Anza kutamka kwa kusema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Baada ya kusoma sura hiyo, naomba nyosha mikono yako ewe jini, kamata miguu yako kwenye nyayo zako kupitia mgonjwa. Anza sasa kutoka bismillahir rahmanir rahim. Na kama kuna majini wengine ambao hawakusilimu wasilimu, na kama hawataki kusilimu basi wewe ushapata pawa. Naomba umkamate mmoja baada ya mwingine. Kwa leo tutakutoeni majini 10. Insha Allahu kheri. Kwanza mweke ahadi kwamba hamtorudi tena kwa kiti wenu huyu, na sambamba na yote hayo pia mkirudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni mtihani, msirudi tena, akutieni udhaifu, akutieni motoni, akutoeni roho zenu kama mtarudi tena. Mweke ahadi hiyo. Lakini enyi majini, hatuna ugomvi na nyinyi isipokuwa tumekukumbusheni juu ya dhulma mnaoitenda. Sambamba na hilo, enyi kundi la majini, ya ma'shara aljinni, enyi jopo la majini, nasema hivi kama khalifatullahi fil ardhi, usikubali kuondoka katika mwili isipokuwa mzigo wako wa uchawi ufungue, asiendelee kuteseka na sumu ya uchawi. Ewe jini, Allah atakulipa. Sisi tulimshtakia Allah, lakini kama nanyi mtarudi kwa Allah, hatuna ugomvi nanyi. Sisi pamoja na mgonjwa tumekusameheni fi dunia wal akhirah. Almuslim akhul muslim la yakhdhuruhu, Muislam ndugu yake ni Muislamu wala hawadhuriani. Nasi kwa roho safi tutakusameheni fi dunia wal akhirah. Lakini ewe jini wewe, sehemu uliokaa katika mwili wake kama ni mgongoni hivi sasa ondoka, hayo maumivu anayoyapata katika mgongo yaondoke. Kichwa cha muda mrefu kilikuwa hakipoi, ondosha sihiri zote. Atapike sasa hivi vitu vyeusi, vinyembe, vijiti, hirizi. Atapike sasa hivi vitu vyenye harufu kali na vile ambavyo si vya kutapika viliingia kwa njia ya sehemu ya siri, basi akaendeshe apatwe na mchafuko wa tumbo, isibakie sihiri hata moja, na akijisaidia vyote viondoke, ambavyo vimeingia kwa njia ya upepo viondoke kwa njia ya jasho, Amiminikwe na jasho jingi mgonjwa huyu, lakini vile vilivyoingia mdomoni vitoe kwa njia ya hewa. Ewe jini, wewe safisha sihiri yote na Allah atakulipa, kwa sababu uchawi ni amali ya shetani. Muda si mrefu, wattaqu yawman fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogope siku ambayo tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huma mahallan la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayya dara takhtaru. Huko akhera kuna nyumba mbili tu, pepo au moto, hakuna nyumba nyingine. Tizama nafsi yako kesho itaenda kukaa wapi. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na itizame kila nafsi kile ilichotangulizwa mbele ya Mola wako. Ewe nafsi, muogope Allah. Aya nafsu kad azfar rahil wa dhallaqa alkhatbu aljalil ya nafsi taahabi la yal'abanna bika amalu tawil la yarkabanna alayka min athara la tanzilanna manzilatan yunsil khalila bihi alkhalil. Ewe nafsi, iangalie nafsi yako. Ewe jini, unaghurulika na kitu gani? Ogopa siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma karib, na si muda mrefu sana mtarudi kwa Allah. Allah ambaye rafaa samaa bighairi amadin tarawnaha, Allah ambaye amenyanyua mbingu pasi na nguzo yenye kuonekana. Muogope Allah, amedhulumika siku nyingi huyu, ameporomosha mimba karibia 9, umeua watoto hawa. Allah anasema katika hadithi kudusi, kuua ni nyumba yangu, anayeua ameivunja nyumba yangu. Umeanza kufanya vitendo anavyofanya Allah, hizi roho zote zitakulilia. Tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiendelee kuishi kwa dhulma, usiendelee kumteketeza mgonjwa. Tizama mgonjwa anapepesuka, tizama mgonjwa umempiga stroke, umemkalia begani wewe na yeye na yeye, ili apate kufa. Faida gani utaipata? Kesho utapata jaza yako kwa Allah. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala msidhani Allah ameghafilika na yale wanayoyatenda madhalim. Yote haya Allah anayaona. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid, fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa thamuda bal alladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Muogope Allah. Allah anakuona umetenda dhulma siku nyingi, lia wewe kwa madhambi uliyoyatenda. Muogope Allah. Hivi sasa ni saa ya kuondoka, ni saa ya uteremsho wa majeshi ya Allah na malaika wake. Bismillahi ya rijal. Tayari anza kumtapisha uchawi. Anza ewe jini kutoka kuanzia kichwani mwake, shuka mpaka kifuani mwake, ondoka tumboni mwake, anza kufungua mizigo na vifungo ulivyovifunga vya kila uchawi. Ewe jini, anza kuporomosha, anza kumtapisha uchawi. Na we anza sasa kukamata miguu, anza kutoka, anza twende. Haya twende, bismillah, bismillah, usikate tamaa. Angalia, jitahidi, kamata miguu yake na mikono. Haya, anza kutoka, anza kutoka. Tunaanza na jini namba 1 ambaye amejitakasa, anataka kurudi kwa Mola wake na Mola wake mkarimu atampokea. Anza kutoa salam, toa salam, toa salam, toa salam, toa salam. Haya, jini namba 1, toa salam. Nasi tunakuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akakuhifadhi we na kizazi chake na kizazi chako na kuweke katika taa. Haya, twende jini namba 2, bismillah ya rijal. Jini namba 2, twende, twende. Angalia mwenzio hakutizama miaka alokaa katika kiti, hakutizama kumzoea kiti. Basi bismillah, na wewe shika kasi, shika kasi, shika kasi, bismillah, bismillah, toka, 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 toka. Haya, toka, bismillah ya rijali, ya rijali, ya rijali, toa salam, toa salam, toa salam. Oh, alaikum salam, wa alaikum salam, wa alaikum salam. Twende jini namba 3. Haya, tuondoke jini namba 3, namba 3, twende, twende, bismillah ya rijal. Kamata miguu yako, anza kujinyosha, piga ukelele, anza kufungua sihiri. Moto wa Allah ni mkubwa kuliko sharti za binadamu, kuliko sharti za majini. Bismillah ya rijali, ya rijali, ya rijali. Wa alaikum salam.
Twende jini namba 4, jini namba 4, haraka haraka. Bismillah ya rijali ya rijali ya rijali. Twende, hata kama umeingia kwa njia ya upepo, hata kama wewe ni kimbunga, hata kama wewe ni ifritu minal jini, una nguvu, Allah ana nguvu zaidi kuliko wewe. Bismillah anna quwwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidul iqab. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi majini wengine mliobakia katika mwili wake, tulisema tutatolesha majini 10 insha Allah. Anzeni kutoka taratibu, tutaendelea tena na mgonjwa wetu, na nyinyi msikubali mpaka nikakukuteni tena, na msirudi katika mwili wa mgonjwa. Ama mgonjwa ambaye ulikuwa umepatwa na mtihani huu, Allah subhanahu wa ta'ala akupe shifa ndugu yangu, na ni vizuri ukapiga simu kwa namba zilizokuwepo, tukakusisitiza zaidi upate kinga ili wasikurudie tena, na kama wamebaki waliobakia usijali, wataisha. Lakini binadamu mmoja anaweza akabeba majini mpaka 10. Kwa leo tukome hapa, ni usiku mkubwa tena, na tumekhtari usiku baada ya kufuturu tu tulianza jilsa hii ya kheri. Allah aijalie iwe ni ikhlas kwa ajili yake, lakini aijalie ni sadaqatin jaria hata baada ya kufa kwetu tukiwa makaburini mwetu, basi nuru hii ya Qur'ani iendelee kuwatibia watu. Nilitamani kumwamrisha jini mmoja baada ya mwingine mpaka majini 100. Najua athari imepatikana, faida imepatikana. Hata we ndugu yangu usiokuwa Muislamu, isikilize Qur'ani. Qur'ani ni shifa, Qur'ani inapooza. Na nyinyi majini nanyi kumbatieni hidaya, kumbatieni Uislamu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acheni kuiba vitu vya watu, acheni kuwapa madhara watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na sisi sote siku ya Kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku watu watakimbiana. Leo tukome hapa insha Allah. Zaidi ya hivyo, nafikiri mawasiliano yapo, tutaulizana. Najua ulitamani tuendelee wote waishe, lakini ni muda mrefu na video imekuwa ndefu na hata tumechoka, na kazi hii si ndogo, na tulichojitahidi sisi ni hiki. Athari hizi za mashaitani ni vizuri pia tukatumia na dawa. Mashaitani wana mlolongo mwingi. Hizi zote ni dawa za mashaitani, za kufukiza, za kunywa, za kuchoma, za kuoga, za kinga ya nyumba, lakini pia zimesomewa vile vile. Kwa hiyo zipo dawa zinazokomeleza hedhi, zinazoondosha ain na hasadi, ambazo ukizitumia alhamdulillah shughuli yako haitakuwa kubwa sana. Na hata yule ambaye hana athari, basi ukiona mwenziwa ananyolewa, weti ya maji waweza ukachukua ikawa kama kinga. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Tupo, tuna uwezo wa kukutumilizia dawa zetu popote pale ulipo insha Allahu khair, na dua nyingine zinaendelea kufanyika. Karibuni kwa pamoja. Tuseme tu angalizo, kama kuna mazuri tumeyafanya, famin Allah, yote haya ni kadari ya Allah, na kama kuna mabaya tumeyafanya, basi famin indina, ni kutokamana na udhaifu wetu wa kibinadamu. Tusameheane, tuchukuliane udhur. Wajazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.